Meru wamemwonya kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kukoma kumtishia Rais Uhuru Kenyatta kwa kukosa kupewa viti vya uteuzi serikalini. Haya yamejiri katika siku ya tatu ya ziara ya naibu rais William Ruto kaunti ya Meru, ambako kulikuwa na sherehe ya uteuzi wa Nicholas Mutwiri kuwa askofu mkuu wa kanisa la AIPCEA.
Naibu Rais William Ruto aliendeleza ziara yake katika eneo la Mlima Kenya, hasa jimbo la Meru. Leo ikiwa siku ya tatu ya ziara hiyo, aliwaahidi Wakenya kuunda serikali ya kusema na kutenda mwaka 2022. Naibu Rais alisema haya katika kanisa la AIPCEA Imenti Kaskazini katika hafla ya kuteuliwa kwa Askofu Nicholas Mutwiri Nteere kama askofu mkuu wa kanisa hilo.
Wakati tulikuja hapa mkatuombea na Uhuru Kenyatta akaenda akakuwa rais. Mimi nimepata bahati tena nimekuja hapa leo wakati huyu bishop anatawazwa kama vile Catherine alikuwa anatawazwa. Na niwashukuru kwa sababu tulikubaliana ya kwamba tukiunda serikali tutaunda serikali ya Kuga na Godhithia. Na hiyo Godhithia hata Biblia inasema imani isiyo na kudhithia imekufa.
Aliongeza kuwa yeye pekee ndiye mtu aliye na haki ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta mwaka ujao.
Kwa hivyo wale wanasukuma maneno ya kujaribu kuwagawanya Wakenya, tunawaambia wawachane na hiyo siasa. Ni siasa duni na ni siasa ya bure. Tunataka kuungana sisi wote kama Wakenya, na kama kuna watu wanatafuta mashindano, wangojee mashindano 2022 mwaka ujao, tutashindana na wao. Wajipange, kwa sababu wao wanasema wanajipanga na makabila, sisi tunasema tunajipanga na mahasla. Mahasla muko? Wote ni Hustler Nation.
Naibu Rais aliandamana na viongozi wa kaunti ya Meru walioapa kumsaidia kuchukua usukani kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya mwaka wa 2022 baada ya kustaafu kwa Rais Uhuru Kenyatta. Baadhi yao ni mbunge wa Igamba Ng'ombe upande wa Chuka, Mheshimiwa Peter Munene, ambaye alimuonya kiongozi wa ODM Raila Odinga dhidi ya kumtishia Rais Uhuru.
Kama kuna wakati tunahitaji maombi ni saa hii, kwa sababu hapo tunaelekea 2022. What I saw last week on Thursday, hiyo rehearsal ya by election, if that is what is what to happen in 2022, we are headed in the wrong direction.
Lakini Jubilee inaonekana kama imesoma imesama. Sasa tunauma chama ingine inaitwa UDA, na nauliza Wakristo wote wa Methodist mtuombee hiyo chama ifaulu, kwa sababu hiyo chama ndio itaunda serikali.
So kuna rafiki yetu anaitwa Raila, alienda akatafuta Murathe akakuwa ndio mtu yake, mchungaji yake fake, akatafuta Orengo akakuwa ni PA. Anauliza Murathe, unaona nitakuwa rais? Murathe anamwambia mbingu zimefunguka. Jana wakati ameuliza Orengo, Orengo akamwambia kuna shinda, tumedanganywa.
Haya yanajiri baada ya seneta wa Siaya James Orengo hivi karibuni kusema kuwa kuna watu wanaopanga kumhadaa Raila katika serikali ya Jubilee. Nikiripotia runinga ya KU saa moja, jina langu ni Ojwang Mariam.